Wadogo wa zao la korosho hapa nchini wanakabiliwa na vikwazo vinavyowafanya washindwe kushindana kwenye soko la kimataifa licha ya takwimu kuonyesha Tanzania inafanya vizuri kwenye mauzo ya zao hilo kwa kushika nafasi za juu kwenye orodha ya mataifa yanayouza korosho kwa wingi duniani. Estabela Malisa ameandaa taarifa ifuatayo.
Matatizo mengi sana, tunaibiwa, tunatepeliwa, yaani ni changamoto kubwa sana, na vitendea kazi na elimu hasa hatuna ya biashara. Na ushauri kwa serikali, tuangalie sisi wajasiriamali wadogo, itusaidie kutafuta masoko. Yaani ingewezekana watutafutie tu sehemu, kama ni labda mkoani kwetu Mtwara, wanajenga jengo ambalo sisi wajasiriamali wa mkoa wote au wilaya zote pale tunachukua korosho zetu tunazipeleka pale, tunaziuza, tunapata hela zetu, tunarudi tunaenda majumbani, kuliko kuhangaika masoko mara Mwanza, mara Arusha, mara wapi, huwa tunatepeliwa, tunaibiwa.
Kwa mfano mabenki mengine yana masharti magumu mpaka uwe na hati ya nyumba. Sasa utakuta mtu mwingine hata hiyo hati ya nyumba hana, kwa hiyo anashindwa kupata mkopo. Hiyo ndio changamoto nyingine iliyopo.
Wajasiriamali hawa ambao ni wafanyabiashara wadogo wa korosho kutoka mkoani Mtwara wameelezea changamoto zao ambazo zinawafanya washindwe kuendelea mbele katika biashara hii ya korosho kimataifa. Sasa tukutane na serikali kupitia Bodi ya Korosho Tanzania waweze kutuelezea wana mikakati gani ya kuweza kuwasaidia wafanyabiashara hawa kusonga mbele kimataifa.
Kwa hivyo sisi Tanzania katika dunia hii, ukitoa Brazil, sisi huku ndio tunaongoza kwa korosho vizuri. Hata Vietnam hawajatufikia. Kwamba wakati umefika badala ya kupeleka korosho ghafi nje, korosho zetu zibangue wenyewe. Ndio maana hadi kufikia hivi leo ninavyozungumza hapa, tayari tumeshalipia viwanja, kiwanja kimoja Mtwara, kiwanja kimoja Tunduru, kiwanja kimoja Mkuranga. Tayari tumesha sign business plan na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam cha kuendesha viwanda hivyo. Tunaamini mwakani tutaanza na viwanda vitatu, lakini kila baada ya miaka 2 tunakusudia wilaya zote zinazolima korosho tuzifikie.
Daktari Yamungu Kayandabila ni katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika, anaelezea changamoto zilizopo na kutoa ahadi njema kwa wakulima.
Changamoto ambazo tunazo sasa ni ile tunasema tija. Kwa mfano kwenye hekta moja unapata kiasi gani? Sisi bado tuko chini, nadhani si zaidi ya kilo 500, yani tuko chini kidogo 300 hapo. Sasa nchi kama Philippines wana tani karibia tani 5 hekta moja. Nadhani kwa hiyo ndio hivyo vitu ambavyo sasa na sisi tunavipigania ili tuweze zao hili liweze kuchangia zaidi. Lakini kama unafahamu, soko la bidhaa na mazao, commodity exchange, litaanza na hili zao. Kwa hiyo mtu akiwa sehemu yoyote dunia hii atakuwa anajua kwamba sasa korosho inauzwa shilingi.
Hii ni siku maalum ya maadhimisho ya ulaji wa korosho. Swali kwa wananchi, wanaifahamu kwa namna yoyote hii siku? Siku ya ulaji wa korosho huadhimishwa kila Julai 6 ya kila mwaka, ambapo bodi ya korosho huwa inatoa fursa kwa wananchi kupatiwa korosho na kuonja ladha yake. Estabela Malisa, Azam TV, Dar es Salaam.